Mwalimu Fadlu na benchi lako la ufundi aliyosema kila mtu kaelewa, kwa sababu wana Simba nyie mnaelewa sana. Baada ya Ayubu tuna hazina nyingine, tuna balaa jingine, tuna mtoto mwingine kutoka Tanga, anadaka huyo Abe Hussein. Usishtuke kuona makipa mengi mwaka huu, tumedhamiria ubaya kweli kweli, na ndio maana tunasema ubaya, ubaya, ubaya. Huyu hapo kipa mpya, kipa mpya, kipa mpya, Musa Kamara, Musa Kamara, Musa Kamara, Musa Kamara, kutoka Boroya ya Gile, kutoka Boroya ya Gile, kutoka Gile. Ana hatari huyo, anadaka huyo, anajua huyu. Muda utafika mtaamini maneno yangu. Huyu ni mtoto wetu wenyewe, kuanzia timu ya vijana under 20, baadaye tukamtoa akaenda kucheza kupata uzoefu katika timu mbalimbali za ligi kuu, na baada ya kuiva msimu uliopita Shemalo, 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 Shemalo. Marehemu hasemwi kwa ubaya, lakini msimu uliopita hatukuona ubora wa Che Malone kwa sababu kuna watu walikuwa wanampa kazi ngumu, ndio maana hatukufaidi ubora wa Che Malone. Baada ya kuingia tumesafisha wote na sasa amebaki Che Malone, Che Malone. Mwaka huu ndo tutauona ukuta wa Yeriko. Ana hatari yule, anajua kukaba yule, ana balaa. Tulisafiri Tukaenda mpaka Afrika Kusini, tukaenda klabu moja inaitwa Super Sport United, tukamchukua mtoto wa Kitanzania tukamwambia ni mlinzi wa katikati. Sijawahi kuona kwa umri wangu huu mlinzi wa kati mwenye maarifa makubwa kama Abdulrazak Hamza, kama Abdulrazak Hamza. Naomba uje kijana wetu. Ndugu zanguni, hii mashine ninayoileta hapa mtafurahi kwa kazi yake. Anaitwa Valente Nouma, Valente Nouma, Valente Nouma, Valente Nouma, Valente Nouma. Anacheza upande wa kushoto, anacheza namba 3.
Chama mimi naipenda Simba yangu, raha yangu mie. Wanangu mimi naipenda Simba yangu, raha yangu mie. O jamani, timu toka moyoni
Sasa huyo niwape sifa yake kwa udogo tu. Anacheza namba 3, akitoka huku anakuwa namba 3, akifika katikati ya mstari anakuwa namba 11. Akosi krosi, akosi kona, ana hatari vibaya mno. Huyo ni Valente Nouma. Huyo ni nani? Huyo ni nani? Huyo ni nani? Huyo ni nani? Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, miaka 12 kwa ubora ule ule ndani ya Simba Sports Club. Watu wewe. Na huyu naye ni mtoto wetu mwingine, tumemlea wenyewe, tumemkuza wenyewe. Wake anaitwa Karabwa Shamo, Karabwa Shamo, Karabwa Shamo, Karabwa Shamo. Leo mtaenjoy boli ndugu zangu. Wakati tuko Misri mlikuwa hamzioni mechi za timu yenu, mkawa mna shauku vibaya vibaya. Leo mtaziona wanangu, mtaenjoy vibaya mno. Ewane Karabwa Shamo, ebane huyu na yeye awetu. Amekaa wiki mbili Simba Sports Club na rasta zake zimerefuka. Hakunaga rasta fupi, ni matunzo tu ya Simba Sports Club.
Anacheza kiungo wa chini kwa maana anakata umeme, alafu hali ikiwa shwari anasogea dimba la juu kwa ajili ya kuanzisha mashambulizi. Yanataliyo Mavambo. Anaitwa Augustine, anaitwa Augustine, anaitwa Augustine Okejepha, Augustine Okejepha, Augustine Okejepha, Augustine Okejepha. Mtoto wa maajabu, mtoto wa maajabu. Ladack Chasambi, Ladack Chasambi, karibu baba. Huu ndio mwaka wako mdogo wangu Ladack Chasambi. Ubora uliokuwa nao ndio muda wa kwenda kuuonesha sasa. Joshua, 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 Joshua. Ogopa matapeli. Zambia ina mfalme mmoja tu, Joshua Mutale Dudu. Hii ndo ile mashine yetu tunaipenda kuliko zote. Bana ba Kongo, mutu ya Kongo, mchezaji tajiri kuliko wachezaji wote barani Afrika wanaocheza ligi ya ndani. Hapa namzungumzia Fabrice Luamba Ngoma, Fabrice Luamba Ngoma, Fabrice Luamba Ngoma. Ndugu zanguni, huyu mtoto mnene, basi wacha niwaibie stori kidogo. Huyu kijana anayekuja hivi sasa alipewa mkataba na jamaa fulani, akasaini vizuri tu. Baada ya kusaini akashtuka kwamba nikienda kwenye ile timu kazi yangu itakuwa ni kuamkia wachezaji wenzangu asubuhi, mchana, jioni. Anaitwa Yusuf, anaitwa Yusuf Kagoma.
Mkabaji tumepata shida kweli kweli, na ndio maana tukaenda Singida tukamchukua Kagoma tukamleta Unyamani aje atufanyie kazi yetu. Huyu ndo yule mtu ambaye anakaba mpaka walanguzi wa tiketi. Haleluya! Wa Afrika na wapeni kijana mdogo ambaye ni MVP wa ligi ya Ivory Coast, anaitwa Jean Charles Ahoua. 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 Anacheza namba 8, anacheza namba 10 kwa ubora na ufanisi ule ule. Ana hatari mtoto huyo. Mabibi na mabwana, naomba nimlete kwenu, naomba nimlete kwenu shambuliaji la maana, sio mrefu kuliko goli. Huyu ni kijana wetu tulikuwa naye msimu uliopita, anaitwa Freddy Michael Funga Funga. Freddy Michael Funga Funga. Freddy Michael Funga Funga. Freddy Michael Funga Funga. Nani kamsuka funga funga, twende kilioni. Nani kamsuka funga funga, twende kilioni. Na niwaambie tu kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, huyu ni top scorer msimu huu. Haina ubishi, haikatai, haina mambamba. Ipata dhahabu kutoka Geita Gold FC, Valentino Mashaka Mashaka, Valentino Mashaka, Valentino Mashaka. Hatujamaliza, hatujamaliza. Lete Mukwala, lete Mukwala, lete Mukwala, lete Mukwala, lete Mukwala, lete Mukwala. Huyu Mukwala ndo yule striker refu kuliko goli. Aruki anaweka tu, Aruki anaweka tu, Aruki anaweka tu. Ndo hii hapo mashine ya kufunga. Kabla sijamtambulisha mchezaji anayefuata, nataka wote kwa pamoja tuseme tumekusamehe. Nataka wote kwa pamoja tuseme tumekusamehe. Sijasikia. Nataka wote tuseme tumekusamehe.
Yetu Kibu Denis Prosper Mkandaji, yote yamepita, na ndugu wakigombana, shika jembe ukalime. Kibu Denis amerejea kuja kuitumikia Simba Sports Club na tutakuwa naye kwa miaka 2 ijayo. Kibu Denis Prosper, Kibu Denis Prosper, karibu nyumbani kaka. Hapa ni nyumbani kwenu, hapa ni nyumbani kwako. Karibu tufanye.